Na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.
Karibu mpendwa msikilizaji na mfuatiliaji wa St. Gaspar Media katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku. Leo Jumatatu, juma la 10, kipindi cha kawaida, mwaka B, mwaka wa Kanisa. Masomo ya leo, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha kwanza cha Wafalme sura ya 17 aya ya kwanza hadi ya 6 na Injili takatifu ilivyoandikwa na mwinjili Mathayo sura ya 5 aya ya kwanza hadi ya 12. Karibu tusikilize Injili. Yesu alipowaona makutano, alipanda milimani, na alipokwisha kuketi, wanafunzi wake walimjia, akafumbua kinywa chake, akawafundisha akisema, heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Heri wenye huzuni, maana hao watafarijika. Heri wenye upole, maana hao watairithi nchi. Heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa. Heri wenye rehema, maana hao watapata rehema. Heri wenye moyo safi, maana hao watamwona Mungu. Heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu. Heri wenye kuudhiwa kwa ajili ya haki, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Heri ninyi watakapowashutumu na kuwaudhi na kuwanenea kila neno baya kwa uongo kwa ajili yangu. Furahini na kushangilia, kwa kuwa thawabu yenu ni kubwa mbinguni, kwa maana ndivyo walivyowaudhi manabii waliokuwa kabla yenu. Neno la Bwana.
Sifa kwako, ee Kristo.
Wapendwa taifa la Mungu, karibu tutafakari kwa pamoja ujumbe wa Mungu ambao tunaletewa siku ya leo na Mama Kanisa. Leo tunaalikwa tutafakari juu ya dhima ya heri, heri kuu 8. Yesu akiwa mwalimu wetu anawafundisha wanafunzi wake kwamba baada ya kuwapa mafunzo aliyowapa, sasa anawatuma wayaweke katika matendo. Ndivyo mimi nawe katika ubatizo wetu, nasi tulikuwa wanafunzi wa Kristo. Nasi wakati wetu wa sasa tunaalikwa tuyaweke yale Kristo aliyotufundisha kwa matendo, nasi tuyatende kwa matendo. Heri tuitafakari kama thawabu au tunu au zawadi baada ya kutenda mema. Kile ambacho kinatokea kama matunda baada ya kutenda mema kwa wengine, hiyo ndiyo tunayoiita heri. Na kinyume chake ni ole, yaani hukumu au shutuma au lalamiko. Sisi tuombe neema ya Mungu tuwe watu wa heri. Kristu anatufundisha katika maisha yetu ya sasa kwamba tunavyowatendea wengine tunapata thawabu ya heri. Hizo heri anatushirikisha kwa kuwa yeye alituonesha mfano. Kupitia Injili ya leo ambayo tumewekewa na Mama Kanisa, tunaona mifano mbalimbali ya watu ambao wanaohitaji, ambao wanatakiwa nasi tuwatendee mema ili tupate heri. Tukifuata mfano wa Kristo, yeye aliwatendea mema watu mbalimbali, nasi watu hao tunao katika jamii yetu ya sasa. Kristo aliwaonea huruma wale waliokuwa wametengwa, wale waliokuwa na magonjwa, wale waliokuwa na dhiki mbalimbali. Yeye aliwahurumia na kuwatendea mema. Wale waliokuwa na njaa aliwapatia chakula hadi wakala wakasaza. Waliokuwa katika dhiki mbalimbali, yeye aliwaletea tumaini na faraja. Nami mimi nawe kwa siku zetu za sasa, kuna watu wana mahitaji mbalimbali. Wagonjwa tuwapelekee faraja na tumaini. Maskini tuende tukawafariji. Wenye shida mbalimbali ni kazi kwetu kwenda kuwaletea faraja ili tuzo yetu iwe ya heri. Kristu alikuwa mpatanishi, alileta amani. Kwanza kutupatanisha na Baba pale ambapo tulienda kinyume na mapenzi ya Baba, yaani tulipoenda kwenye giza, yaani katika dhambi, Yeye alitupatanisha na Baba, nasi tunaalikwa kwa watu wa upatanisho, yaani watu wa kuleta amani. Amani inaletwa na msamaha. Kristu alitusamehe sisi hadi akafa kwa ajili yetu. Aliwasamehe wale waliompiga na kumuua kwa kuombea msamaha kwa Baba. Nasi leo anatufundisha kwamba amani inaletwa na msamaha. Je, tunawasamehe wale waliotukosea? Tukiwasamehe tunapata amani, nayo ndiyo anayotuamuru leo tuishi kwa amani na upendo. Pia Kristo anatufundisha daima tusikubali kukata tamaa pale ambapo tunapingwa kwa kutenda yale yaliyo mema. Kwa dunia ya sasa tumegubikwa na gumzo kubwa pale ambapo tunapoishi kama mapenzi ya Mungu yanavyotualika, watu wanaenda kinyume na sisi, watu wanatutenga. Kristo anatuambia tusikate tamaa, tutende hayo ambayo yeye ametuamuru, kwa kuwa thawabu yetu ni kubwa. Tuombe neema ya Mungu siku ya leo na siku zote za maisha yetu katika kuwatendea wale wengine ambao wana mahitaji, kama Mtakatifu Gaspari del Bufalo anavyotualika kutufundisha kuwa twende tujifunze mahangaiko ya watu na tubebe msalaba yao. Kupitia hayo yote ndiyo tutapata thawabu, yani heri. Tuombe neema ya Mungu siku zote, tuishi katika kuwatendea wema wenzetu, ili siku moja Kristu atualike kwamba heri yenu ninyi mlioishi vema, sasa karibuni mfurahie heri mbinguni. Nashukuru kwa kutafakari pamoja nami Injili ya leo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Frateli Verus Patrick Nsekela wa shirika la wamisionari wa damu takatifu ya Yesu kutoka seminari kuu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Kola, Morogoro. Itukuzwe damu ya Kristo!
Milele amina.
Neno la Bwana Yesu Kristo, faraja ya watesekao, kwa hiyo inatupasa tulipokee. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha, kwa imani,